Baadaye nataka kuwa civil engineer na sababu iliyonifanya kuwa niwe civil engineer niweze kutengeneza plani ya majengo mbalimbali ambayo kwa sasa Zanzibar huwa wanatoa nchi za nje kuja kutengeneza plani ya majumba, ila nikiwa mimi civil engineer nitaweza kutengeneza majumba na kuweza kuweka plani nzuri ya majumba. STEM kwanza imetufaidisha kwa wanawake, tunaweza na tuna kipaumbele kwa maisha ya baadaye na kuweza kusaidia taifa letu. Pia STEM imeweza kusaidiisha wanawake kwa kuweza kusoma masomo ya sayansi, kama kuweza kusoma masomo ya sayansi wanawake, maana kuna watu wengine wanasema kuwa wanawake hawawezi kusoma masomo ya sayansi, wanawake hawawezi kushajiisha jamii, ila mimi naambia jamii yangu kuwa wanawake tunaweza na tuna kipaumbele katika taifa. Wanafunzi waliokuwa hawaweza kupata fursa ya kushiriki, naambia kuwa waweze kusoma masomo yao ya sayansi na kuweza kuja huku au kupata nafasi, wasije wakaikataa kuja huku ili kuweza kusoma masomo yao ya sayansi. Hatua nilizoanza kuzichukua kwa kuanza kutafuta watu ambao wanasomea civil engineer na mie kwenda kujisomesha na pia kwenda tuition mbalimbali ambazo zinasomesha hii department ya civil engineer.